Ni ombi lipi linaweza likachomeka mbegu za kiume huku?
Hamna.
Ni mpaka walale. Oh.
Ndoa nyingi kwa sasa wanagombana, humo ndani hamna maelewano, lakini hao watu wanataka mtoto, wanapataje?
Ehe. Ndio. Ngoja nikuonyeshe.
Sawa.
Wewe unakuta mama sina mbaba, mbaba amelala hapa kitandani, mama amekaa huku,
Ehe. Ndio. Ehe. Amegeukia kwingine, Anafanya maombi.
yuko kwenye maombi chifu. Mungu Mwenyezi, naomba na sisi na mimi unijalie kizazi kifunguke.
Nipate mtoto.
Wamekifunga jamani, na mimi nipate mtoto. Kuna sijui wamenipiga kipande cha kizazi. Wewe unaelewa vizuri chifu?
Nakupata.
Oh, unaelewa? Wewe mama, acha hayo, njoo kwa mzee.
Mzee.
Huwezi kupata mimba mpaka mbegu za kiume ziingie kwanza. Sasa zinaingiaje? Ni ombi lipi linaweza likachomeka mbegu za kiume huku?
Hamna.
Ni mpaka walale. Oh, sasa mtu mwingine unakuta yuko single.
Ehe.
Na mimi jamani, na mimi na muda wangu umeenda, umri wangu umeenda jamani, na mimi natamani mtoto.
Nataka mtoto.
Marafiki zangu wote wana watoto, wamebeba, wananyonyesha, ila yuko single. Sasa mwambia wewe ni Bikira Maria mama wa Yesu.
Upate kwa muujiza.
Oh, chief, dada yoyote au mama ambaye hayuko tayari huku pafanye kazi, oh, mtoto sahau.
Kupata mtoto hola Hawezi.
Ndiyo, lazima ukubali watu waje wachomeke mbegu.
Sawa.
Hiyo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu wa kubeba ujauzito.
Hakuna muujiza.
Hakuna muujiza chifu.
Hakuna muujiza.
Tofauti na hivyo. Ndio maana hapa kwenye KLINIKI YA KIMUNGU tunataka kukuelekeza systematically mikakati yote ya kuhakikisha kwamba mfumo wako wa uzazi una afya.
Uko vizuri.
Ndiyo, ili uwe na uwezo wa kubeba mimba, kuitunza na kujifungua.
Unashika mtoto. Sawa sawa. Ehe. Sawa sawa.
Tunakufundisha kupitia kanuni yetu ya Effective Diet hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, au pale kwenye ofisi yetu pale Usangi House, Dar es Salaam, Manzese Tip Top.
Salama.
My friend, stay healthy, be productive.